Nini Yesu tunasema ni Mungu? Yeye anasamehe dhambi. Injili ya Marko sura ya 2. Maana sisi tunajua maimamu wale mashehe wa zamani zile, wale makuhani, wale waandishi wa Torati, watafsiri wa sheria wameshatufundisha, hata wenye PhD wametufundisha kwamba mamlaka ya kusamehe dhambi ni ya Mungu peke yake. Huyu Kabwela Mlandambao anatuambiaje amemsamehe mtu dhambi? Stori ya kuzungumza habari ya mgonjwa ikaisha, wakageuza wakaanzisha mada mpya. Hebu tupe mafafanuzi, unasemaje umesamehe dhambi wewe? Sisi tunafahamu mwenye mamlaka ya kusamehe dhambi ni Mungu peke yake. Wewe unasemaje sentensi hiyo? Ukisoma hiyo story anakuja Yesu anafafanua, anasema kama mnagoma kwamba mimi ninachosema kimetoka kwangu, haya yule mwenye godoro anakuambia kwa mamlaka ile ile iliyokusamehe dhambi. Maana tunajua mtu akizaliwa kilema, mwenye uwezo wa kumgeuza kile kilema lazima awe ni muumbaji wake. Lazima kiwe ni kiwanda chake. Yaani kiwanda kilichotengeneza ndio chenye spare za kubadilisha hiyo tatizo ambayo iko kwenye hilo gari. Sasa kujua kwamba nimetoka kwa huyo na nina mamlaka hayo ya kusamehe dhambi, siishi kusamehe dhambi. Sasa na wewe mgonjwa na typhoid yako na kilema chako, beba godoro, tambaa, nenda zako. Wale Wayahudi wanashangaa, yule jamaa anainuka tu pasi. Alikuwa na tatizo gani jamaa? Alipooza. Kupooza ugonjwa ni ugonjwa hatari. Yule jamaa alikuwa amebebwa, hawezi kuinuka, hawezi kutikishika. Ugonjwa wa kupooza, wapendwa, ni ugonjwa hatari. Maana unataka kufanya kitu lakini huwezi kufanya. Moyo unataka lakini huwezi. Kuinuka huwezi, nguvu hakuna, ni ugonjwa hatari. Mshukuru Mungu hajakupa ugonjwa huu. Maana kuna watu wanamlaumu Mungu kwa sababu hawana hela mfukoni. Ungeweza kuwa huna hela na umepooza. Ingewezekana kuna hakuna mtu ungempeleka polisi. Ukiona pesa hakuna mfukoni, usimlaani Mungu, mshukuru Mungu kwa sababu amekupa afya. Nenda kakimbizane barabarani, Mungu atakutokea. Maana kanuni ya fedha sio lazima Mungu akupe. Nenda kafanye kazi, zitatokea. Kanuni ya pesa ni kushughulika. Mikono yenye bidii itakuwa tajiri, mikono mitepetevu itapata umasikini tena wa kuwatosha. Imeandikwa kwenye Mithali. Kwa hiyo kanuni ya nenda kashughulike. Ukiona Mungu hajakupa ugonjwa kupooza, ujue utajiri amekupa, ila una shida zako mwenyewe hapa.
Amen.
Tatizo ni la kwako, lakini Mungu ameshaachilia uzima kwako. Anasema sasa wewe uliyepooza inuka. Wale Wayahudi wanashangaa, yule aliyepooza ameinuka mwenyewe kwenye kigodoro chake pa. Anabeba godoro. Alafu anaondoka. Wale waliomleta sijajua walikuwa ni watu wa Tukuyu, sijajua walikuwa ni watu wa huku Uyole, sijajua kama walikuwa ni watu wa Tukuyu. He, ikoenda. Pale Ntwele hapa ikoenda jojo. Mile atwele kitanda chake jojo. Ule tunguru na laoni kete jo. Yule wale Ntwele hapa na pembeni ikwenda. Wewe ule ntunguru kete jola. Wasaba wewe nao kama alikuwa ai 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 agenda. Agenda. Agenda na manama. Una usoko mwana wandele. Ona pala. Aketa magodoro pala. Watu wakabaki wanamshangaa Yesu imetokeaje? Akasema na unagani waambiaje? Mfahamu kwamba mwana wa Adamu ana uwezo wa kusamehe dhambi, ana uwezo wa kuponya magonjwa. Yeye ni sura, yeye ni chapa, yeye ni muundo, yeye ndiye Mungu mwenyewe. Na sisi tunajua mwenye uwezo wa kukarabati viungo vilivyogoma lazima awe ni muumbaji. Ndiye anayejua malighafi iliyotumika kutengeneza mifupa. Huyo ni Mungu peke yake. Nikwambie, kukutana na Yesu umekutana na Mungu. Kumpata Yesu umempata Mungu. Kumpata Yesu umempata muumbaji wako. Kumpata Yesu rafiki, umekalia kiti cha enzi cha ufalme. Yesu sio nabii, Yesu sio mwalimu, Yesu ni Mungu. Sifa ya kusamehe dhambi ni sifa ya Mungu peke yake. Hakuna mtume aliyesamehe dhambi, hakuna nabii aliyesamehe dhambi. Yesu anasamehe. Sibabaishwe na wanaosema Yesu anawezaje kula, ni ufahamu wako mdogo. Hujasoma vizuri maandiko. Biblia inasema ili ashuke duniani ilibidi lazima achukue umbile la hawa wanaoendea. Usizidiwe akili na Waswahili wanaosema ukienda kwenye jicho chongo na wewe fanyaje? Ukienda kwenye jicho chongo fanyaje na wewe? Na wewe fanyaje wapendwa? Unaenda kwenye nchi ya watu wenye macho yote, wote wana jicho moja kama la treni hivi. Ukienda na macho mawili watahisi wewe mbweha, watakuua. Ili uishi katikati yao, funika na wewe moja la kwako. Ukiweza weka na gorori hapa, wasemage ni mwenzetu. Na Yesu ili ashuke huku.
Achukuliane na sisi, awe kama sisi, tumuelewe. Ilikuwa lazima abadilike, avae umbile la kwetu ili aweze kutupata sisi. Angeshuka kama alivyo Mungu. Biblia inasema hakuna mwanadamu mwenye macho ya nyama na damu anayeweza akamwona Mungu halafu akaishi, lazima afe. Kwa hiyo ili Yesu aweze kukaa na sisi, ilikuwa lazima abadilike, avae umbile letu, ale kama sisi, ili tujue ni mwenzetu, ndio tuweze kumwona Mungu kupitia yeye. Ni maarifa yako madogo hayo. Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu. Yesu sio mwanadamu bwana. Show. Kwa nini Yesu tunasema Mungu pia? Yesu ni Mungu kwa sababu ndiye mwanadamu wa pekee aliyeishi katika dunia ya dhambi, halafu akatoka bila kugusa dhambi. Yesu hana dhambi. Yesu hana dhambi. Yesu hana dhambi. Sifa ya kutokuwa na dhambi, hiyo ni sifa ya Mungu. Sifa ya utakatifu ni sifa ya Mungu. Na tunaposema utakatifu tunataka kusemaje? Utakatifu ni kutengwa mbali na dhambi. Utakatifu maana yake ni kutengwa mbali na uovu. Utakatifu ni kutengwa mbali na unajisi. Utakatifu ni kutenganishwa na chochote kilicho kinyume na Mungu. Sasa mwenye sifa hiyo ni Yesu. Sifa ya utakatifu ni sifa ya Mungu. Zaburi anapoandika inaonekana Mungu alipomaliza uumbaji wake, siku moja kwenye kiti chake cha enzi alikaa. Ameumba wanadamu tayari siku ya sita. Hatujajua miaka mingapi ilipita mpaka Mungu anapoamua kuchungulia duniani. Hatujajua ilikuwa miaka mingapi, lakini bila shaka alichungulia wakati wanadamu wameshajaa juu ya uso wa nchi. Mungu huyu siku moja huko juu mbinguni, kwa mwandishi wa Zaburi anasema Mungu aliamua kuchungulia duniani. Huku duniani anatafuta aone kama kuna mtu mmoja kati ya mamilioni ya watu mwenye akili anayemtafuta Mungu. Mungu alipochungulia anasema akagundua kitu cha ajabu. Akaona wote wameoza na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Hakuna mtafutaye Mungu hata mmoja. Nataka kusema nini? Mungu alipotuchungulia aliniona mimi nimeoza. Alikuona wewe umeoza. Aliwaona wote wameoza. Nataka nikutazamishe, wanadamu wote wana sifa ya kuwa na dhambi. Mwandishi wa Zaburi mahali pengine anasema, Daudi anasema hata mama yangu alinichukua mimba katika hali ya dhambi. Maanake mwanadamu yeyote aliyezaliwa na mwanadamu ana tatizo la dhambi tangu kuzaliwa kwake. Yesu amekuja duniani huku, kwenye dunia lenye tatizo la dhambi, kwenye dunia yenye shida, yenye ugonjwa sugu wa dhambi, na yeye akashuka kuzaliwa huku. Amezaliwa hapa, akazaliwa tofauti na wanadamu wengine. Yesu hana baba wa kibinadamu. Ondoa mawazo potofu ya wanaofikiri wanavyofikiri. Yesu hana baba wa kibinadamu. Tangu kuzaliwa kwake tunaambiwa malaika anakwenda kutoa taarifa kwa nani? Kwa nani? Kwa Mariamu, kwamba Mariamu, nakufahamu umejitunza, wewe ni mwaminifu, mpaka umefika umri wa kuolewa humfahamu mwanaume wewe. Sasa Mungu anataka wewe uwe daraja, utapitisha mkono wake ili kwamba umlete mtu ambaye ni tofauti na mwanadamu anaoishi duniani. Mariamu anauliza swali, tunafahamu kanuni za wanabiolojia. Ili mtoto atokee lazima kuwe na watu wa aina mbili. Sasa unaniambiaje nitabeba mimba? Akasema sikiliza, aliye juu atakutia uvuli, kwa sababu anayekuja ni mtakatifu, hawezi kupita kwenye kanuni za wanadamu. Atakuja kwa njia yake mwenyewe, atashuka kwa mtindo tofauti. Wewe Mariamu tulia. Malaika kaondoka, panapo majira Roho wa Bwana akashuka. Yesu akaingizwa tu mle ndani kwa mkono, akafinyangwa finyangwa, kakatokea katoto kako ndani. Yusufu mtu mwadilifu anayemcha Mungu. Sijajua kama tunawakuta akina Yusufu leo, tunawakuta akina Mariamu leo. Leo tuna shida ya kuwapata akina Yusufu. Leo tuna shida ya kuwapata akina nani? Akina Mariamu. Mtu tunakuja kufungisha ndoa hapa, ngemba walishajuana miaka 15 iliyopita. Wanamzeesha baba mchungaji, najikema, naacha shughuli zangu, naacha kazi zangu. Mchungaji naamrisha Jumapili hapa, jamani, Jumamosi wote mje hapa, tuna shughuli. Watu wote wanaacha kazi, wanakuja hapa Mtakatifu. Wanakuja hapo wao jamaa, kumbe wala sio bibi harusi wala sio bwana harusi, ni mama harusi na ni baba harusi. Walishajuana karne nyingi zilizopita, wanakuja hapa. Wapendwa, tunawataka kina Mariamu leo, tunataka kina Yusufu leo, watu ambao wametunza viwango vya kibibilia kwa nyuzi za juu, watu ambao wamekaa kwenye kipimo cha kimungu sawa sawa. Leo ni adimu. Sijakwambia nikusute, ulifanya zamani za ujinga. Maana wengine wanakosa ujasiri wa kuniangalia, maana anajifahamu. Asomaye na afahamu. Wala usibishe na mimi. Mungu akinipa pima joto hapa kama si nikipima pima spidi kama ile ya traffic ile, alafu anipe hapa sasa ya kiroho, nianze kupima viroho vya watu hapa. Kuna watu watapoteza sifa ya kukaa hapa sasa hivi, maana hawana sifa. Na mimi sikutegemea mimi hapo, najua ukimtonesha mtu kidonda chake, itikio lazima libadilike usoni. Ukiona anacheka basi hapa pako vizuri, maana sindano inapoingia lazima mtu abadilike usoni. Hizo ni zamani za ujinga, Mungu alijifanya aoni. Sasa wewe ni kiumbe kipya. Ila usitende dhambi, usitende dhambi, usitende dhambi. Sasa wengine wamekasirika hata kuitika hapo hataki. Nasema usitende dhambi. Amekasirika hapa ananikemea. Ushindwe shetani, ulegemezwe shetani. Ni mtumishi wa Bwana aliye hai. Yusufu ametunza viwango. Anagundua mke wake, huu weupe sio wa Carolite huu. Huu weupe sio wa kuzaliwa huu. Huu kuna mgeni. Yusufu kijana mwadilifu hakutaka kumdhalilisha mpenzi wake. Fiancé akaamua kumpotezea polepole. Akadhamiria moyoni kwamba yule dada, maadamu hatujaenda mbali na safari, mimi nitatoroka kimya na delete namba yake kwenye simu yangu, nafuta mawasiliano yake yote, na badilisha line asinitafute. Na mimi sijifanye mlokole sana. Tuna namba za watu mo. Tuna namba za watu mo. Alafu wanajifanya wa kiroho sana. Wakati najua na namba humo za kina Samuel ameandika Salome. Tunafahamu kabisa hilo. Wako hapa. Na ndio maana hiyo namba ya Salome ikiita hapa apokee. Ikiita utasikia. Huyo kama ni namba ya Salome na wewe ni mage, unaendaje chooni? Unaendaje kupokelea pembeni? Sisi tunafahamu ukiona mtu anachomoka ujue kuna nembo ya Salome, lakini anayempigia ni Samueli. Nani? Yusufu anaamua kumtoroka. Mungu anaamua kusema na Yusufu. Akamtuma malaika wake usiku. Unajua ukikaa vizuri na Mungu, kila jambo atakupasha habari yake. Mungu anamtuma malaika usiku, nenda kamwambie hivi, nani? Yusufu. Mwanangu Yusufu, usihofu kumchukua Mariamu. Jamani, mke wangu na mimi anaitwa Mary. Kwa Kiswahili ndio kusema? Ndio mimi alisema nisiogope kumchukua huyu. Usiogope kumchukua Mariamu, maana huo uko ndani ni mjamzito. Mimba anayo, na huu ni mwezi karibu wa 6 sasa. Lakini mimba hiyo wala sio ya Mwafilombe, wala sio ya Ndele, wala sio ya Mbwiga. Mkono wa Bwana umemshusha, nafsi ya pili ya Mungu imeingia kwake, na tunataka atoke huyo jamaa akafanye kazi ya ukombozi. Kwa hiyo Yusufu amepata mwanamke wa ajabu aliyepitisha nafsi ya pili ya Mungu imekaa ndani ya mwanadamu, ili Mungu ashuke akafanye ukombozi huko. Chukua huyo mwanamke. Yusufu anasema, wow, nimepata mwanamke wa kiroho, mwanamke wa viwango ambaye mbingu zimemkubali kwamba anaweza kuwa daraja na kuleta mtoto wa Mungu duniani. Haleluya. Jamani. Leo hawako hao. Yesu ameshuka duniani kwa mtindo ambao wanadamu hawajawahi kuzaliwa mwingine yote duniani. Yeye ameshuka kwa mtindo wa kipekee. Lakini jambo la ajabu sio kushuka, ni namna alivyoishi duniani. Ameishi miaka 33 na nusu yuko duniani tangu utoto wake. Biblia inashuhudia, wapagani wanashuhudia, ameishi miaka yote hana dhambi. Naomba nisaidie kusoma Injili ya Luka. Anasemaje? Wapagani wanashuhudia, hata wachawi, hata Makahaba wanashuhudia kwamba huyu jamaa hana dhambi. Wayahudi wametengeneza mkakati, wanataka kumuua Yesu, lakini sheria inasema hawezi kuuawa mtu, lazima awe na dhambi, lazima awe amevunja sheria. Akivunja sheria ana haki ya kuuawa. Sasa Wayahudi hawezi kuua mtu hivi hivi, lazima waende kwenye vyombo, wakatengeneza mashtaka, wakatengeneza mashtaka ya uongo, wakatafuta na mashahidi wa uongo, wakapeleka kwa Pilato. Pilato, kumbuka, hakuwa Myahudi. Pilato ni kiongozi wa Kirumi, hana habari na Wayahudi. Yeye hata mambo ya Yesu Yesu kwake ni upuzi. Ni hakimu ambaye kwa amekaa pale ni mpagani, haamini hata dini ya Kiyahudi. Pilato anapelekea kwamba huyu bwana anavunja sheria. Moja ya sheria amesema wasilipe watu kodi. Pilato inaonekana alishawahi kusikia Yesu anasema Kaisari mpeni aliyo Kaisari na Mungu mpeni aliyo Mungu. Maana hatusomi story ikiendelezwa hapa. Lakini hakimu baada ya kusikiliza ushahidi wa pande zote, maana Yesu hakuwa na mtetezi, alikuwa peke yake. Lakini maadui zake walikuwa wengi kuliko sisi hapa. Mkutano umekusanyika hapo, wote wanamshtakia Yesu, wanataka auawe Wayahudi. Sasa hakimu hasikilizi kelele za watu, anarudi kwenye vitabu. Mwisho wa siku hakimu anasema, huyu Pilato anasema, mimi kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Warumi, mimi sioni hatia juu ya mtu huyu, hana dhambi ya kuuawa huyu. Huyu ni mpagani. Anathibitisha kwamba Yesu hana dhambi. Hayo mashtaka yenu ni ya uongo. Hata wapagani wanasema Yesu ni mtakatifu. Hiyo sifa ya utakatifu ni sifa ya Mungu. Sisi wote tuna shida mahali fulani, sisi wote tuna madhaifu mahali fulani. Mwandishi wa kitabu cha Nyakati anasema, cha Wafalme anasema wewe Mungu Suleiman, wewe Mungu, watu wako wakikutenda dhambi, wakiwa wamesukuma mbali kabisa na nchi yao, watakapokuwa huko wakigeuka wakaanza kukuomba wakielekea hekalu lako takatifu la Yerusalemu, kwa kuwa hakuna mwanadamu anayetenda mema tu asifanye mabaya, na maana na dhambi watakuwa nazo tu. Wakishageukia kuja huku tunaomba usamehe. Lakini wazo nalolipata pale, anasema mwanadamu wana tatizo la dhambi, maana hakuna mwanadamu asiyetenda dhambi. Hata hapa na wewe unazo. Unayo namna gani? Kuna watu hapa, mama nani? Nani ambaye anahisi amependeza sana? Nani unahisi umependeza sana? Swali gumu kidogo. Nani anahisi basi hajapendeza kabisa? Nani anahisi hajapendeza kabisa? Yaani upo tu. Jamani, Waswahili wanasema jikubali mwenyewe. Jikubali mwenyewe. Sasa kwa kuwa wote mna matatizo, huko hamtaki, huko hamtaki, tuchukulie mtu huyu hapa. Jamani, huyu hapa ni mtu. Tuchukulie sisi huko wamekaa wengi wa dada. Huyu ni dada. Amesuka nywele yake twende kilioni. Halafu mbele amesuka twende Mwanjelwa. Dada amependeza. Huyu hapa usishangae wamekaa pamoja, anasema nenda anajifanya eti amependeza. Tuko kwenye ibada hapa, lakini anamng'onga mtu. Huo ni udhaifu wa wanadamu. Na Mungu anasema ukimfiolea mtu unatakiwa ukae baraza. Nataka kutazamisha namna ambavyo tuna weaknesses zilizo nyingi, lakini Yesu alikaa kwenye dunia hii akachomoka akiwa mtakatifu bila dhambi. Hiyo ni sifa ya Mungu. Pilato anashuhudia huyu hana dhambi. Na mtu mmoja kipofu kwenye Injili ya Yohana aliombewa na Yesu akaponywa. Wale Wayahudi wanasema mkufu mpe Mungu tukufu, huyo aliyekuponya ni mwenye dhambi. Yule kipofu anasema, sikilizeni wapendwa, ninyi sisi sote tunafahamu, maanake mimi kipofu na ninyi tunafahamu Mungu ana sifa moja, hasikii maombi ya mwenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake, Mungu humsikia huyo. Kama ameniombea macho yanaona, mimi kwamba ni mwenye dhambi sijui, kwamba ni mtakatifu ndicho nachojua. Sasa Yesu ameniponya, nafahamu Mungu anasikiaga watakatifu. Kazi yake inasema huyu ni mtakatifu, maana ameniombea na Mungu amenisikia. Hiyo ni sifa ya utakatifu, sifa ya kimungu hiyo.
Amen.
Tunaweza tukasimama tukathibitisha uungu wa Yesu. Jamani, tunaweza tukasimama tukathibitisha kwamba Yesu ni Mungu. Tunaweza tukasimama mahali tukamthibitisha Yesu ni Mungu. Wale wanaosema Yesu sio Mungu, tunaweza tukasimama tukajenga hoja kwamba Yesu ni Mungu. Lakini vitabu vingi vinathibitisha, na ninazo hoja zingine za kusema uungu wa Yesu. Yesu ana sifa ya kutokuwa na dhambi. Wale wote tunaowaiga kwenye Biblia na tunapenda majina yao, hujasoma habari zao kwa kina. Kila mtume mwenye jina kubwa alikuwa na udhaifu wake. Kwa nini alikuwa na udhaifu? Ni mwanadamu yeye. Yeye ni mwanadamu na udhaifu wake. Hata Musa mtumishi wa Bwana alifeli. Nilipokea swali moja kutoka kwa mtu mshirika hapa. Anasema dhambi ya Musa ni nini na dhambi ya Haruni ni nini? Wakati Biblia inatueleza wazi ya kwamba tunafahamu kabisa kwamba Musa, Biblia inamsema Katika wanadamu wote waliozaliwa na mwanamke hakuna mwanadamu aliyekuwa mpole kama Musa, mtu aliyekuwa anatembea na Mungu kama Musa. Lakini Musa ni mwanadamu. Dhambi yao kwenye maji ya Meriba, Mungu amesema na Musa, nenda kauambie mwamba utoe maji. Nenda kauambie mwamba utoe maji. Musa amefika kwenye mwamba akapiga, aliambiwa apige mara hii, yeye akafika pale akapiga mara mbili, akasema nitapiga maji. Musa ametoka pale amefika kwenye mkutano wa Israeli. Sisi ndio mkutano wa Israeli. Amesimama kwenye jukwaa, Yesu ndio kiongozi, anatakiwa atoe tamko. Anasema, sikiliza lugha anayotumia. Njooni hapa enyi waasi. Njooni hapa enyi waasi. Wale waasi wakaja wasikiliza anasemaje kiongozi mtakatifu. Wamekuja waasi hapa, akaongeza hoja ya pili. Mnataka niwatolee maji kwenye huu mwamba? Unasikia somo? Mnataka niwatolee maji kwenye huu mwamba? Wale waasi wakapiga kelele, toa baba, toa baba, toa mzee, toa baba, fanya fasta. Mungu kwa kustahi jina lake, kwa heshima ya jina lake, kwa heshima ya yeye mwenyewe, akamruhusu Musa akapiga mwamba, maji yakatoka. Lakini Mungu moyoni alikasirika. Mungu alikuwa na kisirani na Musa. Mungu amekwazika. Anayetoa maji ni Yehova. Na Mungu anapofanya muujiza wowote, kusudi lake sio uuze jina lako wewe. Kusudi lake sio ujitambulishe wewe. Mungu anapofanya muujiza, anataka kila chembe ya utukufu lazima irudi kwake. Musa hakutaka kumpa Mungu utukufu. Amesimama hapa kwa jeuri na kwa majivuno, eti niwatolee maji. Wewe Musa ni nani? Umeshindwa kukausha bahari ila kwa mkono wangu. Wakati wanakutaka maji haya hawa, ulishindwa kutoa maji, umekuja kuniomba. Nimesema kafanye, unafika hapa unajikema sasa. Mnataka niwatolee maji? Mungu akakasirika. Akasema sasa mwanangu Musa, sikiliza. Kanaani ukanyage. Kanaani Musa huendi. Taabu zote ulizopata jangwani nimekula kwako. Kanaani Musa huendi. Njoo. Akamchukua Musa. Maana walikuwa wamekaribia sana Kanaani. Akamchukua Musa akampandisha juu ya mlima. Akampandisha kwenye kilele ambapo tambarare zinaonekana vizuri. Nchi wanayoiendea inaonekana vizuri. Akasema Musa, kwa sababu ya pale Meriba pale kwenye maji pale, wewe huendi. Ila wenzako hapa, angalia. Unaona kwenye matunda mazuri kule. Unaona kwenye miti ile. Ile miti ni miti ya matunda. Ile misitu unayoiona ile imejaa mizinga. Mizinga ile imejaza asali. Ukifika kule sio lazima ukatege mzinga. Yaani imeshajaa. Vile vichuguu unavyoviona kuna nyuki mle ndani. Wametaga asali, hakuna wa kuizoa. Wenyeji wa nchi wamezidiwa. Halafu hiyo nchi imejaa kila aina ya unono, lakini kwa sababu ya maji ya Meriba wewe hutaenda. Na adhabu yako wewe utazikwa tofauti na wengine. Sikushushu wakakuzika huko chini. Maana wanadamu wana tabia ya ajabu. Ukifanya jema wanataka wakulambe na miguu. Wanataka wakufanye wewe Mungu wao. Sasa ili kufuta hiyo dhana, wajue niko peke yangu mimi Yehova. Nitamalizana na wewe huku huku juu. Hatujajua alimyeyusha na gesi, hatujajua alimpaisha juu, hatujajua Musa akapotelea huko huko kwa sababu ya jeuri ya kutorudisha heshima kwa Mungu. Jamani, tuko pamoja pendo? Yesu peke yake ndiye mwenye sifa hiyo, sifa ya kutokuwa na dhambi. Alijaribiwa kama Musa, alitoka pure, ameiva sawa sawa. Shetani akaleta majaribu kwenye kumjaribu Yesu. Yesu anasema, sikiliza mwanangu, imeandikwa mwanadamu amepewa kuabudu Mungu pekee, si kitu kingine. Imeandikwa mwanadamu hataishi kwa kipande cha mkate. Majaribu yote ya shetani Yesu aliyakanyaga chini, akatoka na viwango. Hiyo ni sifa ya Mungu. Yesu ni Mungu, ana sifa ya utakatifu. Wanadamu wote wana udhaifu wao. Hata Elia tunayempenda, na wengine wamependa mpaka jina lake wamewaita watoto wao Elia. Lakini ngoja nikutazamishe udhaifu wa Elia. Elia ameua manabii 800 karibu na 50. Lakini kakatokea kamama kamoja, tena kamama kamoja. Samahani mama, sina maana kuwadhalilisha, lakini nataka nikadhalilishe kale kamama. Yezebel anasema, Yezebel alikuwa mke wa mfalme. Anasema, nimesikia habari zako Elia, umeua manabii wangu 800 karibu na 50. Nisikilize Eliya, kesho kabla jua halijamalizika kichwa chako kitakuwa kama mmojawapo wa manabii wangu uliowatenda. Amepewa tangazo sio na mfalme, na mke wa mfalme. Eliya aliposikia ile hali, hofu ikamshika. Alitawanyika Eliya Yerusalemu, alikimbia mbio za mbwa mwitu. Ni kwa sababu yeye ni wa milele. Yaani yeye sifa yake ni wa milele, hana mwanzo, hana mwisho. Sifa ya umilele ni sifa ya Mungu. Vyote vilivyoumbwa kuna mahali vinaanzia. Soma kitabu cha Mwanzo Yohana, kitabu cha Yohana ile sura ya kwanza, ujaribu kusoma tena hapo. Lakini wanapozungumza hapo mwanzo hawana mahali palipoanzia. Wanapokwenda kwenye tafsiri ya kwao ya lugha yao ya asili, hapo mwanzo ni huko kusikojulikana. Huko kusikojulikana, yani hakunaga mwanzo, alikuwepo huyo mtu anaitwa neno. Mahali ambapo hapa hatupajui sisi, akili yetu imekoma, lakini ili picha tuipate, anasema hapo mwanzo kulikuweko neno. Huyo neno alikuwa anaishi kwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa ni neno. Huyo mwanzo alikuwa hana mwanzo wala mwisho. Ukienda kwenye Ufunuo anasema hana mwanzo, anasema ni Alfa na Omega. Alfa na Omega wanasema ni sawa sawa na kwetu zile mnaziita A B C D, mnazitaja hizo zinazotaja ABC, alfabeti. Kwenye alfabeti za lugha ya asili ya Kibiblia, alfa ni alfabeti ya kwanza, omega ni alfabeti ya mwisho. Yaani anasema hana mwanzo, ana maana yeye ni alfa, tena yeye ni omega. Yeye ndiye aliyeanza na yeye ndiye aliyemaliza. Yeye hana mwanzo, yeye ni wa milele yote. Sasa mwenye sifa ya umilele ni Mungu. Yesu wapendwa, alipokuwa anazaliwa kule alikokuwa anazaliwa haukuwa mwanzo wa maisha yake. Alibadilisha mtindo wa kuishi. Si kama mnaelewa? Kule kuzaliwa kule Bethlehem haukuwa, nilikuwa alikokuwa amezaliwa haukuwa mwanzo wa maisha yake. Alibadilisha mtindo wa kuishi. Akajigeuza kama mwanadamu, akavaa mwili wa kibinadamu ili ashuke achungane na sisi. Lakini yeye kimaandiko, Yesu hana mwanzo, na sifa ya kutokuwa na mwanzo ni sifa ya Mungu. Jamani, tuko pamoja wapendwa? Ni sifa ya Mungu. Mungu ndiye mwenye sifa ya kutokuwa na mwanzo wala kutokuwa na mwisho. Isaya 9:6c. Isaya alikuwa anatabiri habari za kuzaliwa kwa Masia. Jamani, sawa sawa. Nabii huyu Isaya ndiye aliyetabiri kwa asilimia 90 kama sio 80 ya maisha yote ya Yesu Kristo. Na wanahistoria wanatufundisha, wanasema Nabii Isaya inaaminika kwamba alitabiri habari za kuzaliwa kwa Yesu miaka 800 kabla Yesu hajazaliwa. Ni kilomita nyingi sana. Isaya anaonyeshwa kwa Roho wa Bwana kwamba kuna mtu anakuja, atazaliwa. Mtu huyo zinatajwa sifa zake. Sasa kwenye hii sura ya 9 anataja mojawapo ya sifa ya huyo mtoto atakayezaliwa. Ataitwa nani? Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, uweza wa kifalme uko mabegani mwake, jina lake ataitwa Mshauri wa Ajabu, si ndio? Huyo mtoto atakayezaliwa ataitwa Mshauri wa Ajabu, lakini pia baba wa nini?
Bwana wa milele. Bwana wa milele.
Soma vizuri.
Ataitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele.
Baba wa huyo sio Yehova. Huyo Isaya anatabiri habari za Yesu, na alitabiri hata jina lake ataitwa Emanueli. Maana yake Mungu pamoja na wanadamu, pamoja nasi. Isaya anatabiri, lakini anataja kitu chake kinasema huyo atakayezaliwa ni Baba wa milele. Sifa ya umilele ni sifa ya Mungu. Jamani, sawa sawa? Sisi wanadamu na viumbe vyote na dunia na vyote vilivyomo, wapendwa, vina mahali vinaanzia na vina mahali vinaishia. Lakini Yesu yeye ni wa milele yote. Sifa ya umilele ni sifa ya Mungu. Kwa hiyo Yesu ni Mungu kwa sababu maandiko yanathibitisha kwamba yeye hana mwanzo. Yeye ni Baba wa milele. Jehova, tunakuabudu mfalme wa wafalme. Jehova, tunaleta sifa kwako. Jehova, tunaleta heshima kwako. Kama ambavyo Bwana tumesema, wewe ndiye Mungu wa kuabudiwa, wewe ndiye Mungu wa kusujudiwa, wewe ndiye Mungu wa kupewa sifa. Tuko hapa Bwana kama wanao, tunaleta sifa kwako Bwana, tunaleta heshima kwako Bwana. Guswa na mafuta yako kwa jina la Yesu aliye hai. Asante Bwana kwa sababu naliona wingu lako liko hapa, nauona mkono wako uko hapa, naiona nguvu yako iko hapa, namuona Roho wako yuko hapa, tayari kuokoa, tayari kuponya, tayari kufungua.
Ufunguaji sasa Bwana, achilia uponyaji sasa katikati ya watu wako kwa jina la Yesu Kristo.